Ya, kwanza niseme kwamba hayakuwa matokeo ambayo tuliyatarajia.
Naam.
Hayakuwa matokeo mazuri ambayo kila Mtanzania alikuwa akihitaji yaweze kutokea, lakini mpira wa miguu uko namna hiyo kwamba unaweza ukapata ushindi, unaweza kupata sare au unaweza ukapoteza.
Bila shaka.
Na ndio maana mara nyingi mimi huwa nasema kwamba football huwa ina matokeo ya kikatili, kwa sababu wakati kila mmoja anaamini kwamba tunakwenda kupata matokeo yaliyochanya kwenye mchezo ule, lakini ukatokea ukatili wa kupoteza mchezo. Lakini ukishafahamu football maanake ni kwamba unachukua kama ni matokeo, japokuwa ni matokeo ya kuumiza. Kwa hiyo hata sisi yametuumiza, wachezaji amewaumiza, kila Mtanzania ameumia na matokeo, lakini sio mwisho. Kwa sababu sio kwamba tumefungwa manake tumetoka kwenye mbio za kuelekea kwenye AFCON. Bado tupo kwenye mbio za kuelekea kwenye AFCON. Tunahitaji alama 6 za lazima katika michezo miwili ambayo imebaki, dhidi ya Ethiopia ambao tutacheza away na dhidi ya Guinea ambao tutacheza hapa nyumbani.
Guinea.
Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo nafasi ya kufuzu bado iko mikononi mwetu. Sisi tunachotakiwa ni kushinda mechi zetu tu. Yaani tunachosema kila mtu ashinde zake. Maanake ni kwamba ni nini? Guinea amebaki na mechi mbili ambayo tunamzungumzia Guinea kwa sababu kwa alama zake maanake yeye ndo mshindani wetu.
Yeah.
Tofauti na Ethiopia.
Ethiopia.
Japokuwa Ethiopia naye bado anaweza. Anaweza kwa nini? Akishinda mechi zake zote mbili ambazo zimesalia, manake anaweza. Lakini sisi tunatakiwa tushinde zetu. Mpinzani wetu ni Guinea, tuna mechi naye nyumbani. Tulimfunga kwake, tunakuja kwetu. Sio kwamba tunajipa 100% kwamba kwa sababu tunacheza kwetu basi tutamfunga, kwa sababu kama sisi tuliweza kumfunga kwake maana yake anaweza kutufunga kwetu. Lakini ni mechi muhimu ambayo ni lazima tushinde. Tunashinda namna gani? Maanake haijalishi. Sisi tunatakiwa tupate ushindi kwenye michezo hiyo miwili dhidi ya Ethiopia na dhidi ya Guinea. Michezo inachezwa mwezi ujao, mwezi Novemba.